Wewe. Mbona mtu akiwa unalala nje hapo na jamii namna gani vile?
Tanzania hamna vita, kwani silali popote ninapojisikia jamani.
Oya shemu. Huyo hapo mzigo wako. Maana mtoto. Mda ugali huyu mtu analala ovyo.
Yaani nakuja mnapiga mikelele, watu tumelala na mapozi yetu mnakuja kuleta fujo.
Jua baby, na mimba yako.
Nini?
Eh. Sasa umeshtuka. Furahia.
Yaani una pregnant?
Eh. Wakaribia kuitwa baba.
Sasa nenda najua kitu kimoja. Wewe unasema mimba kwangu afu na wewe.
Sasa nani? Mwacha masiara bwana.
Ah, mimi sipo kama siara ujue. Hiyo mimba mimi sio kwangu. Ah ah. Wewe, Blackie. Haiwezekani mimi mtoto alafu unaletea tena mimi unaletea tena mtoto. Blackie.
Oya.
Hem, njoo na daftari langu kwenye nani, kwenye dressing table.
Leo usumbufu, si ndio?
Ah, kuna mambo yanaingiliana bwana. Mbona unaniambia mtu? Naomba daftari.
Usumbufu.
Usione mimi kabisa mimi ni mjinga, mimi nina akili zangu. Sijaenda shuleni kusoma kucheza kung fu.
Hiyo daftari tena ni tusome.
Sikiza, mimi nina akili sana. Sio mnajiachiachia. Maisha yenyewe magumu, kwani sikufuatilia kalenda yako? Mara ya mwisho kukutana mimi na wewe tarehe 15. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Wewe unakuja kuniambia sasa hivi mimba hii sijui ya miezi miwili mitatu, unakuja kuniambia mimba yangu mimba sasa hivi mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Hiyo mimba imeingiaje ingiaje? Tumekutana lini mimi nawe? Unaona mimi mpuzi? Sio mnajiachiachia mnakula kula kuku kwa katafuta kumpelekea hiyo mimba. Mimi hiyo mimba sio ya kwangu. Ndio baki boya mimi. Kamtafuta kumpelekea mpelekee Black.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipi.